Mahali tumetoka.
Kweli wewe?
Wacha nitoke.
Unatoka je? Hapana, usitoke, kaa hapo. Si ulikuwa umekuja? Nataka nijue ukweli yote vizuri. Nikueleze.
Jesus.
Wewe unaitwa SUZZY VIBES. Unaona? Ukienda pale kwa mtandao ni hiyo uanga, kama uko na shinda na familia yako unataka kuchunguziwa nini inaendelea. Nimeona for the last 2 years sikuelewi.
Traveling.
Yeah, I'm going. John,
And have you informed your husband?
not yet, but nilikuwa namgoja John nikuje nimwambie.
Tafadhali. Kama nasema ngoja utafanya tusionyeshe mtoto mahali yako tafadhali.
8 months.
Sina mtoto, mimi sina mtoto, sasa tunaongea hivi.
Na ni wa kwanza.
John, nataka Johnson wangu atolewe.
Mtoto wako ako wapi?
Na wako wako wapi kwanza?
Nimemwacha kwa nyumba.
Wako kwa nyumba. Kwa hivyo hajauza.
Sasa anauza wa Johnson.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa. So mimi ndo nimefanya oda ya sandals.
Wewe ndio Susan?
Mimi ndo Susan na hapa ndio kwangu. And do you know this man?
He is my husband. Naitwa John.
This is your husband.
Yeah.
Na huyu unamjua?
Hapana, usimjui.
Na huyu unamjua?
Siwajui hao.
Okay, so the reason as to why nimekuita, kuna shida imetokea kidogo na ndio maana ukiangalia huko tuna record.
Okay.
So usiulize swali mbona tuna kurecord. There is a big problem, that's why we are recording everything.
Okay.
So leo nimeitwa na one of my fans anaitwa Martin na ninakwanga YouTube.
Okay.
Kazi yangu ni kuensure that couples are loyal to each other and those who are not loyal, I expose them. So Martin alipiga simu kaniambia anataka kusanitize wife yake.
Okay.
Nikafika hapa kwa nyumba na time yenye tumefika hapa tumepata ni kweli wife yake ana cheat. Tukampata na Mr. John wakiwa hapa wote wawili.
Bwanangu sasa.
Yes, John huyu kama huyu ndio bwanako. Tukawapata wana process documents za kwenda majuu.
Na John uliniambia unaenda kazi leo. Na alitoka mapema. 6.
Alikwambia anaenda kazi.
Wako na meeting, wako na biashara, sijui biashara za kazi, wako na project mpya. Alikuja huku.
So kama project mpya ni huku tumewapata na documents wana process na ile kitu inabaki ni visa peke yake.
Hey,
Kuna kitu ningetaka kujua.
visa ya kwenda wapi?
Your husband, nimesikia anafanyanga kazi Qatar na anapelekanga watu wa majuu.
Labda sasa Kenya kukuwe na Qatar. Qatar ya Kenya, sijui mahali anaendanga nje huyu.
Hafanyangi kazi Qatar.
Hapana, labda kuna Qatar ya huku. Hey, Qatar.
Ameambia huyu Shalom anafanyanga kazi Qatar na unaona hizi karatasi if tunaweza shikanisha ni visa pekee imebaki ya kwenda majuu.
Na niulize, huu ni beshte yake ama wanafanyanga kazi pamoja?
So, hawa wawili walikuwa wanasoma pamoja. But leo tumekuja kujua na kugundua they have a relationship.
What? John, ni nini sikufanyiangi? Yaani inafika mahali unaenda nje. Mi niko very active, hata najifanyianga kazi yangu, natafuta pesa kidogo ndio nisimpee mashughuli yote. Ndio at least akilipa rent mi nafanya kazi zingine. Unaona niko very active. I'm a business woman. Shida ni nini John?
Uliza huyu.
Ni wewe umeulizwa.
Unafanya nini huku unaniambia niulize huyu? Mi simjui huyu, wewe najua wewe. Huyu hata simjui jina. Hata sijui kama mlipatiana wapi. Mi nauliza wewe, shida ni nini? Ama huku ndio business iko?
Biashara iko huku na si hiyo peke yake. Ningetaka kujua wewe na John mumekuwa kwa ndoa for how long?
3 good years. 3 good years.
Mko na mtoto ama mnapangilia kupata mtoto?
Kuna katoto kadogo 8 months hapo.
So mko na mtoto mmoja.
Around 8 months, 8 to 9 months, yeah.
Kuna mtoto mwingine mko na yeye ama ni huyo tu?
Ni huyo tu ndio tunaanza maisha na ameanza kurukaruka.
Kuna mtoto John ako naye huko nje mwenye mko na yeye?
Okay. Sijui lakini venye nimemuona hapa, huyu si wa kuaminika. Pengine ako na kama 10.
Sasa wakiwa na huyu ako na mtoto mkubwa.
What?
Yes.
Na Martin pia yeye, this is the husband to this lady.
Hapa ndio kwangu.
Huyu ndio mwenye boma.
Mhm.
Hata amekuja kugundua ya kwamba bibi yake ako na mtoto mwingine huko nje.
Nimemuoa for the past 5 years. Na nilimwambia mtoto, lakini nimejua leo ako na mtoto mwingine. Before tuone alikuwa wamepata na John.
So they have a relationship.
Yes.
Yes. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana nikaita,
Ndio maana mmeniita hapa.
yeah,
Ndio maana tumekuita pia usikae kwa giza. Na si hiyo peke yake.
Mhm.
Huyu mzee wako anadanganya wasichana, anapeleka Qatar.
Jesus Christ.
Na anakula pesa. Unaona huyu msichana vile ametulia hapa?
In short,
Huyu amekula pesa mingi ya huyu. I hope huwa ana provide kwa nyumba.
ndio for the last 3 months hajai kuwa akitushughulika vizuri. Anasema mara oh, biashara hiyo haijaenda vizuri. Mimi ndio nimekuwa nikisupport actually.
ya kuuza watoto.
Labda that is
Goja, goja, goja. Unajua bwanako anauza watoto na unasema
watoto
Wameniuzia mtoto.
Johnson ni mtoto wa huyu 3 years. Huyu amemuuza. As we vile tu tumekaa hapa tunangoja askari afike.
Miss
Mtoto anatoa.
Tunangoja serikali ifike.
Ndio maana tumekuita utuambie kama mnauza mtoto na yeye.
John.
Sasa niwaambie ukweli,
So kuna uwezekano hata wangu amemweka kwa makaratasi.
Si makaratasi tu.
Mtoto wetu nataka pia kumuuzia. Juu kama unauza wa beshte za mwenye umeozana na mwenzako.
Huyu anauza watoto.
sijamuuza.
Umesema sasa umemuuza mbele ya kamera. Ama Martin umesikiaje?
Amesema ameuza, na hiyo ndio biashara yake amezoea.
Na si hiyo, na anasema yeye ni mafia.
Amesema yeye ni mafia
Anakona ma connection huku Kenya.
na haogopi serikali.
Tunangoja nini karao afike hapa? Haogopi. Kwani imekuwa bubu after bibi amefika?
Hata amesema serikali kuja.
Na hiyo enyewe
John, mi nataka unielezee
Wacha mtanipeleka niwapee mtoto.
biashara ni gani hizi? Pia mtoto wetu ako kwa hiyo list.
Ati anasema atatupeleka.
Anauza watoto. So akikwambia anaenda kazi 6, wewe jua si kazi anaenda. Kazi ni hii.
John, hii ndio mapenzi ulikuwa unaniambia.
Nimekwambia twende watu tumpeleke niwapee mtoto wao. Sijamuuza.
Sasa mi sasa penye imefika, hata sijui hizi viatu ni za nini, hata sijui sasa ndo itakaaje. Oi, mtoto.
Si umekuja kuuza viatu.
Na unaongea ukiwa na uporepore hapo, na mtoto wetu hujui kwenye una nini?
Madam, wacha nikwambie kitu moja.
Hata sijui niseme nini.
Before ufike,
Wewe fanya hivi, wacha tutoke pamoja nitawapeleka.
John, unajua hii ni mambo ya mtoto tunaongea.
Hakuna mtoto nimeuza.
Wewe unasema nini na ni mambo ya mtoto, mtoto wangu. Na mimi na venye najifanyianga kazi hata sitaki kuona.
Wewe. Ngoja, ngoja wewe.
kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mtoto wenyewe atatoa. Wachana na yeye.
Amesema, anasema atatoa mtoto.
Wewe buto mtoto wenyewe ama unilie.
I think alikuwa mlevi.
Wewe ni mwanaume wa aina gani mtoto?
Ya, tafadhali. Kama anasema ngoja utafanya tusionyeshe mtoto mahali hapo tafadhali.
Mtoto 8 months.
Sina mtoto, mimi sina mtoto, sasa tunaongea hivi.
Na ni wa kwanza.
John, nataka Johnson wangu atolewe.
Mtoto wako ako wapi?
Na wako wako wapi kwanza?
Nimemwacha kwa nyumba.
Wako kwa nyumba. Kwa hivyo hajauza.
Sababu
Sasa anauza wa Johnson. Ameuza Johnson in short.
Johnson wangu ashauzwa.
Sijamuuza.
Na kama anasema nitaenda kuonyeshana mahali alipeana mtoto, ni mzuri tu tunyenyekee.
Mtanipeleka ama mtanipeleka?
Kama hata kwa pale tunaweza
mimi hata hakuna kitu tunaongelelea.
Tukupeleke wapi? Alafu ndio uende uite mafia wako huko waende watu, tunangoja karao ndo atupeleke huko.
Polisi ameitwa.
Haya basi.
Nilikuja wanakuja. Na hatoki kwa hii nyumba bila kupeana mtoto. Si umesema sasa unauza mtoto kwa process. Wenye wote umeuza unawatoa leo.
anauliza na Mama Johnson, ulikuwa hapo, si ulikuwa hapo naye mlikuwa na John mkipeleka?
Walikuwa na yeye, si amekula hata deposit.
Na sasa mbona unanyamaza?
Mimi ni daycare alinipeleka nipeleke
Mama,
Unajua ndikia mahali kwa mwana mtuonyeshe.
mtoto.
Juma tusungusha.
Najua, najua kwenye iko.
Si amesema so ulikuwa unalia crocodile tears hapa ndio
Oh.
Ni yeye alinipeleka daycare, ni yeye alinipeleka niambia najua pahali pazuri tupeleke watoto.
usamehewe na bwanako. Na wewe mama mzima unapeana mtoto kwa daycare hujui.
we hata makosa ni yako. Makosa ni ya huyu madamu.
Hata mimi nikamuuliza. Kwa hivyo ni kweli alikuwa anajua mtoto wanauza.
Mi sikuwa najua kama mtoto anauzwa. Mimi niliambiwa tupeleke mtoto daycare tuende Qatar.
Na niulize.
Tuende Qatar.
Niambie. Huyu ndiye bibi nimekuwa naye miaka 5.
Sasa bwana yako anapeleka watu Qatar,
Lakini kuanzia leo mimi nikipata mtoto wangu mimi sina haja naye tena. Wacha waende na John.
Nipelekeni, time imeenda, tuwapee mtoto.
unatupeleka wapi? Wewe unajua mali daycare iko?
Nilienda na yeye kupeleka.
Mama, ulienda naye kupeleka mtoto?
Mi nilikuwa naenda majuu, kumbe ni majuu yenye hata hakuna. Alikuwa ameniambia ananipeleka Qatar.
Anapeleki wasichana majuu.
Ile madhara nimeonyeshwa kwa hii nyumba.
Kazi ya hii, wacha nikwambie sweetie.
Ile madhara nimeonyeshwa kwa hii nyumba.
Mhm.
Wewe umewahi gojeka STI?
Siku kadhaa, si mwezi mmoja, si miezi mbili.
Sio sikia, unasikia? Unaona, mimi na wewe tuko very innocent, unaona?
Hata huyu alikuwa ameshikwa nayo.
Nimeshikwa lakini bado ananiambia mimi ndio natoka nje.
Na ni huyu mtu wa Qatar.
Shida ni wewe John.
Kwa simu nimepata ako na wasichana wengi.
Nani alisema?
Unataka aje na mimi hakuna kitu sikufanyiangi.
Nani alisema?
Mko wengi.
So mami, ujue life yako sasa iko hatarini.
Kwani tuko wangapi? Tuko wangapi John? Hebu nihesabie ndio nikuwe najua.
Sikumbuki.
Unaona sasa ndio ameanza kuongea akiwa humble juu ile kanusu imeisha.
Sitaki doa.
Kanusu imeisha sasa ndio anaongea na cooperate.
Ah, nijua ameona bibi.
Mangu na ninasema niko kwa ndoa.
Ama ni ameona bibi karibu.
Sasa hii ndio ndoa yenye unaenda kukaa mama.
Hii ni maisha gani?
Hii ni maisha gani Mungu wangu? Hmm? Unashindwa hakuna kitu umekosea mtu lakini hapa
Una waste time, tungeenda.
Yaani hata una heshima na mke wako.
So tunaenda wapi? Si unasema umeuza mtoto, tunaenda wapi?
Ni hapa tu.
Wapi hapo? Si upige simu mtoto aletwe kama ako. Unataka tutoke huku ndio tuitie mafia huko tunyongwe?
Naweza nipige simu. Simu yangu imeweka
si yako naendaje?
No, unajua mahali uliweka.
iko na huko nyuma. Leta nipige simu.
Kama unaweza piga simu utakuwa umetufanyia
Mimi sitaki maneno.
Hapa hutoki bila mtoto.
Wewe piga simu
Nimeisha.
mtoto akiletwa
Mtoto kama
patie mtoto wangu.
hapa
hatumuoni hivi, hapa unaandika no.
Hautoki.
No, urudishe mtoto wa wenyewe.
Nafaa peane mtoto.
Ngoja basi ni watume, leta simu, simu iko hapo.
Haiko hapa mimi.
Muendee mtoto basi.
So umeficha hadi simu, ushinde ukitutuma hapa.
Mimi nasema niko na bwana, sina bwana. Bwana ni takataka tu, kazi yake ni kutembea tembea nje.
Na si kutembea tu. Kuzurura na wasichana huku nje.
Shida ni nini?
Ni simu yangu si hiyo ingine. Hiyo simu ingine iko na
Uko na simu mbili hata? Yeah.
akona za biashara mingi.
Ni ile naona pale ya pink kama ni gani?
Hiyo ndio
Chukua. Pigia wanawake wako.
Najua nitalala leo, nitalala kwa lodging. Sitaki kujua.
Hiyo we nyumba yangu ingi. Sasa mimi nimekuwa nikilipa rent. Kazi yako ni gani kwa hiyo nyumba? Biashara imekuwa baya, oh, leo hatujalipwa, oh. Tuko na project. Project ni hii.
Nyamaza. Nyamaza. Hello? I hope mmejafunga. Nakujia kwa katoto. Sahi. Ama naweza tuma mrembo mwenye tumekuja na yeye leo. Sawa. Okay, sawa sawa. Si nini ilikuwa si ni soo moja? Ilikuwa soo moja. Acha nikutumie. Haya. Pink House.
Endea mtoto. Mama.
Basi uamke na tulipeleka mtoto naye tuende.
Unaenda peke yako.
Huyu atoki.
Hamuendi nyinyi wawili.
Wewe nikipeleka mtoto tulikuwa na wewe.
We usinishikie bwana, tafadhali. Hata kama mko pamoja, hebu enda kwanza, hatujamalizana.
Huyu ni bwana amejaza wasichana list mzima.
Kesi
Fanya hivi.
Amejaza wasichana list mzima.
haijaishia hapa.
Huyu ni
Hebu endea mtoto
Haijaishia hapa.
bwana aina gani?
kwanza.
We endea mtoto.
Johnson akikuja hapa ndio tunaongea saa hii.
Pink House naweza uza mtoto mimi.
Maombi yangu imeanza kufika Mungu wangu.
Haijaishia hapa.
Tafadhali endea mtoto tafadhali.
Hii kesi ni kubwa.
Tuongee tukiona mtoto hapa. Tafadhali. Please.
Ujue tunakungoja.
Acha ndio mtoto. Acha mimi nikae hapa ama mnifunge kamba.
Hatukufungi. So Martin,
Unajua mimi nimeshtuka.
hata sisi tumeshtuka, si wewe peke yako. Acha tungoje mtoto.
Wacha akuje.
Imagine kama hungetuita. Just imagine.
Lakini hii miezi 2-3 nimekuwa nikimsuspect.
Nakuambia.
Masaa yake ya kuingia kwa nyumba ni late night. Ananigongea saa 8 za asubuhi.
Angalia mambo ya boma, wacha kuongea.
Kumbe hata umeteseka kama vile nimeteseka.
Ati walikuwa meeting mbali, sijui Eldoret, sijui Mombasa.
Wewe nipeleka kwa wazee huko.
Na akifika kwa nyumba,
Peleka kwa wazee, usiongee mambo ya boma.
Okay, akitoka anasemanga anaenda kazi gani?
Meeting, wako na project, sijui project mpya, sijui nini.
Project gani hiyo? Hujai kuwa interested kujua?
No, ananiambia ni biashara.
Na akifika kwa nyumba, ako na time yako akifika kwa nyumba.
Hana.
The same thing kwangu.
Anakuja kama amelala.
Wangu anajikunjanga na pilo kando kwa kona yake.
Wamekuwa anakuanga ameshughulikiana na huyu na ni kwa hii nyumba yako tu.
Yaani
Hata nibebe simu yangu.
Nikubebee simu nikupelekee wapi?
Hauendi mahali bila mtoto bila kufika hapa. Mafia, ni
Kuna pahali naenda na wewe mimi.
Johnson.
haha, you're not going anywhere.
Nikitoka kwa ile mlango mtu anaenda zake. Mimi sikujui.
Kimtoto na venye ako very innocent mtoto.
Wacha tumngoje. Amesema sijui ni huyo, unajua hiyo building sijui pink room.
Pink House.
Anasema sijui Pink House.
Unaijua?
Sijui vizuri lakini najua haiko mbali, nasikianga jina hiyo, kwa hivyo nadhani iko haiko mbali.
Wacha tungoje huyo mama.
Na
Mimi natoka hapa nikisha confirm mtoto wako hapa.
mko Nairobi.
Nairobi nini? Hata usishinde ukiambia usiesa akuje.
Hata ndio naona.
Mtoto akifika ndio tuna confirm. Saa hii
Sawa.
Hata unafaa ufinywe kidogo.
Na niko nagonga mtu ngumi hapo, mtu ajaribu nigusi. Nimemwambia mtoto mali yako, ndio mkamchukue.
Na huyo bibi nakupea roho safi unasonga na yeye. Mimi nataka tu mtoto.
Nitaoa, nitaongeza wengine wawili.
So unasema hutaki mambo ya bibi?
Bibi mimi simtaki completely, mimi nataka tu mtoto. Sasa mtu amekuwa akinifanyia madharau anaenda majuu. Sasa mtu ashika na mkora.
We, ati anaenda majuu.
Ati anaenda majuu.
Na mbona amevaa hivi?
Si walikuwa wamedanganywa.
Hakuwa ametoka kwa nyumba hivi.
Sio ni serembo.
Hakuwa hivi.
Hakuwa hivi. So kuna mahali anapitanga, anatoa nguo, anavaa za mtaa.
Ama zinaachwa huku.
Wewe unaona akikaa aje?
Sina hata huko kwangu nimeona nguo zangu zote zishafichwa. Sijui ziko wapi.
We, it's Kanairo.
Nini kana hiyo?
Sasa mama, umesikia kila kitu.
Mboma ni mingi.
Ujue mzee si wako peke yako.
Na mnanipea stress by the way.
Lakini umenishangaza. Kama hata umekuwa ukipata infection kama mimi nimekuwa nikizipata.
Mimi nimepata, niko na stress, mnaweza niache niende?
Nimekuwa na shida. Dawa na ni dawa zenye anunui.
Unaenda wapi bila mtoto?
Si
Stress wacha zikuue ukiwa hapo, mtoto afike.
Wacha afike. Wacha mtoto afike.
Hata sisi tuko na stress, Johnson hapatikani. Sawa?
Umefanya vizuri kuniita hapa.
Hata mimi nasema
Ujue unakaa na mnyama.
Sikuwa najua nakaa na mtu aina gani.
Na huyu mtoto wako ujihadhari sana. Huyu anauza watoto.
Love that you show me, I cannot take it for granted.